Bwana, nani alikuwa anaongoza maandamano leo?
Eric Omondi.
Kotao CBD.
Ruto must go na hiyo tumbo yenu yote.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Biashara CBD vipi leo?
You can see 98% of the business are on.
Nyamaza mamo.
I'm a witness to that.
Huo ni uongo bana.
Wacha ni kulete taharuki hata nyinyi. Don't bring fear. Why are you bringing fear? There's no fear.
When we do call for mass action, it must have an end game. Where does it end? It must end where the government gives in to the demands.
Itakuja Sunday kwa church yako nikuone.
Kama utakuwa ukuji na sukari na majani na unaniletea 200 500 ya kukula, nitakufukuza.
Goodbye.
Ati nini?
Huku hautakaa ni uguthie.
Bwana, nani alikuwa anaongoza maandamano leo?
Eric Omondi.
Kotao CBD. Kotao CBD.
Panga kutumaliza baba.
Hey, kwa hivyo.
Mama, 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 mama.
Na kama mafuta itapunguka bei, next Monday tuna declare total shutdown.
Eric Omondi.
Monday to Sunday. Monday to Sunday.
Eriko, na hapo ni wapi?
Kotao.
We, okay.
Maisha ya Kenya ni empty kama hizi vibuyu.
Huo nao ni ukweli.
Punguza mafuta. Punguza mafuta. Punguza mafuta. Punguza mafuta. Punguza mafuta.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Na kuna watu wataenda jehanamu.
Alafu mafuta amepanda hadi mtu anduthi akaangi hadi kitunguu.
Any message to President Ruto?
Message yoyote naweza ambia Ruto. Anzia tuangalie. Tulimchagua tukijua yeye ndiye
Kusepa.
Wewe kichwa yako inafanya kazi in reverse.
Pole basi kusema.
Lakini anatupiga 10-0 bro.
Transport imeparalyze kila mahali saa hii.
Kumekucha, kumekucha.
Mafuta hadi ukiwa na 200 ukunywe lita. Na bado mimi niko na family, ndio maana bado nahangaika leo hii siku, unaona? Tangu tupate uhuru hatujaipata mtu kama Ruto wala.
Tunataka tear gas. Polisi piga tear gas moja. Wamekula pesa ya tear gas na mama. Imagine wewe nyinyi. Ruto must go na hiyo tumbo yenu yote. Nataka tear gas, tear gas, Jaluo bila tear gas si maandamano.
Maandamano leo yalianza kama yameisha bana.
There's nothing to worry.
How did you deal with today's situation?
We have arrested 11. I will take them to a charge hour. Hakuna story nyingine.
Na biashara CBD vipi leo?
You can see 98% of the business are on.
Nyamaza mamo.
I'm a witness to that.
Huo ni uongo bana.
Wacha ni kulete taharuki hata nyinyi. Don't bring fear. Why are you bringing fear? There's no fear. Everything is good.
Ni ng'ombe hawa.
Hata nyinyi wote wa habari, lazima mpende nchi yetu. Bure kabisa.
Na Mandriki Jimbo na hukuwa on the streets leo?
We don't want to do going to the streets the way Raila used to do.
How are you going to do it?
It will not be done in a day or two and then we go back. It will be done for a week, for 2 weeks, for 3 weeks, for 4 weeks, for as long as it takes. There must be fruits. There must be fruition. When we go to the streets, we will not come back until the demands are met.
And what are the demands?
That it was not just about fuel. We have so many other issues.
Continue.
The dignity of the payslip. The unavoidable housing.
Ninaona tunaenda kukua watu lalifaki.
The use of pension funds to build roads. The extrajudicial killing. The abductions. Voter bribery. The issue of IEBC.
This grammar now, wow.
When we do call for mass action, it must have an end game. Where does it end? It must end where the government gives in to the demands.
Unaweza kuwa upendi Gachagua lakini hauna option.
Mbona unaongea ni kama unamjua?
Juzi nilisalimia Gachagua.
Alafu
Akaniambia, akanivuruta kwa masikio hivi.
Hiyo ni uongo.
It is true. Anaongea ukweli.
Akaniambia, Kanyari, mambo ni mawili, ujiunge na mimi ama tukupeleke nyumbani asubuhi mapema.
Ehe, ulimjibu aje?
Sikumjibu, nikamwambia nitakutafuta mzee. Akaniambia sawa.
Hata wewe huwezi kuona unadanganywa.
Wewe nitafute, uko pande yangu au uko pande ya Kasango? Nikamwambia nitakutafuta mzee. Sikusema niko wapi, lakini nitakutafuta. Lakini Gachagua aliniambia.
Lakini kama haungekuwa na pesa, haungemkaribia.
Unaweza fanywa madharau mpaka na mama yako ukiwa huna pesa. Wangapi wanasema ni ukweli?
Hapo napo I agree.
Unainuaga mkono ushago hivi, mama yako anakwambia Kinuthia, weka mkono chini tafadhali. Unamwambia mam, nilikuwa na point juu ya hiyo fedha. Unaambiwa Kinuthia, mabawe ya guoko rĩngĩ igũrũ ni kumagu.
Allah. Allah.
Umaskini ni mbaya.
Wacha tunasema hivyo. Mimi maisha imenikimbiza bana.
Kimbizana na vile maisha inakaa.
Aje sasa?
Hata mimi naingia TikTok na TikTok ni ya watoto wadogo. Mimi kwanza nimeshaanza kuzeeka.
Sasa na wewe unafanya nini huko na huna content?
Nimeanza kuisha content.
Ehe. Hebu niambie, kwani ushawahi kuwa na content?
Nilikuwa na content my friend, nilikuwa naingia kwa TV wanasema hakuna prophet handsome kama Kanyari.
Hiyo sura yako ni mbaya.
Saa hiyo ananiambia niko handsome, mara anacheka.
Hiyo ni uongo.
Hivyo nitakuja Sunday kwa church yako nikuone.
Kama utakuwa ukuji na sukari na majani na unaniletea 200 500 ya kukula, nitakufukuza
Goodbye.
Ati nini?
huku, hautakaa ni uguthie.
Basi nitakutumia 30 30.
Sitakubali.
God have mercy upon us.
Na we jua tu siku sijapata nitakuja mikono mitupu.
Mimi kama ni baba yako huwezi kuwa unakuja kuniona mikono mitupu if I'm your spiritual father.
We, haifai kuwa hivyo.
Kama mimi ni baba yako haufai kuja mikono mitupu hapa. Sasa hii nikianza kuitia pesa, mnatoa mashilingi hapa na mang'otore hapa.
Kwani zina shida gani?
Nitakufukuza. Mashilingi mnaanza kunitolea mashilingi hapa, mashilingi ndio unajaza hapa mbele, mnaniletea mashilingi. Hiyo ujinga sitaki kwa hii kanisa. Tafuta kanisa ambaye ni ya level yako ya mashilingi. Mimi kanisa yangu uhame.
Nihame? Jameni hawa mapastors.
Na watu washikane hapa wawili wawili, wengine washikane na madhabahu hapa, washikane na wazee wa kanisa, waanze mabiashara.
Ehe, alafu nikishafungua
Ndio huo unanipigia simu unaniambia, mtumishi wa Mungu, umepata hiyo 8 nimekuwekea. Umepata 200,000 nimekuwekea.
Yaani nikutumie pesa tena ili hali wewe ulituibia 310.
Ndio maana leo hii hata nikiwa amutoi sadaka sina stress.
Game ishaisha hii. Maana soko.
Mimi mwenyewe ninatoa. Maana nilipata siku hiyo 310. Nilipata wakati wa Moi, wakati pesa ilikuwa na value.
Okay. Sasa saa hizi mtu anafaa kukutumia pesa ngapi hivi?
Saa hii hata mtu akiniitia hapa 10,000 aniambie Pastor Kanyari, toka kwa nyumba ukujie 10,000 hapa kanisani, haki siwezi kuja.
Uko sawa wewe?
Hata 20, hata 30, hata 50 siwezi kuja. Mimi niache kazi.
Na nikifika church nikukosa alafu nikuitia 100K utakuja?
Ukiwa kwa nyumba uniambie nikujie 100,000 kanisani.
Si unafaa ukimbilie.
Nitakwambia ngojea Sunday ama uweke hapo kwa sanduku.
Huwezi kuja.
100,000 nitoke kwangu nikuje hapa.
Si ndio?
Juu ya 100,000.
Yes.
Siwezi.
Kwani kiburi ni ya nini msee?
Ati hello pastor, kuja mbio mbio juu ya 100,000.
Si ndio?
Nimetoka hiyo kiwango.
Mbona?
Mungu amenibariki. Nikisema hivyo unasema Kanyari anaringa, sio kuringa.
Really?
Nimetoka hiyo kiwango. Siku nilikuwa nikinunua gari nalala ndani ya gari.
Kwa nini?
Nikufurahi.
So nataka kusema saa hizi you don't do that.
Sasa siwezi lala ndani ya gari, hata siende, hata nikitaka kununua siendeagi, natumaga kina chairman wa kanisa. Nimependa hii gari, endeni mniletee. Nilitoka hiyo kiwango.
Haya basi, hebu tuimbie tuombe tuachane bana.
Mafurumbanya, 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 mafurumbanya.
Mama yangu, game over.
Guys, I'm done.
Thank you for watching that funny video, guys. Usisahau kucomment, niandikie comment manze. Just we take a lot of time to prepare these videos. Just write what you feel in the comment section. Then tashukuru sana. Alafu don't forget to subscribe, share this video to a friend or a family member so that pia I enjoy. Si ndio? Alafu kumbuka I have video editing class and merchandise. Niko na t-shirts za KunguriComedy brand. You need it, just DM me and you'll get yours within any location that you are on this planet. Yes. Thank you for watching. Tupatane in the next video, guys.